Kusema kweli huyu mbwa mimi nilikuwa sijaangalia kwenye internet wala nini. Kuna mtu alinipigia simu. Unaona, kwa sababu alinikuta na huyu mbwa. Huyu mbwa bana, mimi nilikuwa natoka kazini siku hiyo. Nimekuja zangu nimechoka kweli, niko hoi. Unajua mambo ya kazi tena mjini hapa. Fika nyumbani nikapaki Lexus yangu, nilivyoshuka tu nikashangaa mbwa huyu hapa amenikimbilia. Huyu mbwa katokea wapi? Kile nikijaribu kuangalia rightful owner wake sioni. Unajua? Na nilikuwa naangalia yani huyu mbwa katokea wapi? Unajua Masaki huko. Wema yuko Mbagala. Lakini nikimwangalia namuona huyu mbwa huyu atakuwa wa Wema tu. Nikajaribu kumuita ile jina ambalo Wema anamuitaga sijui Manunu, na kweli akaja. Unajua, akanirukia akaanza kunilambalamba, nikaona huyu ndo atakuwa mwenyewe. Nikaona ngoja kwanza nitulie kabla sijakurupuka, nimnunulie chakula. Si unajua wewe huwezi kujua mbwa amekuwa wapi, kwenye mikono gani. Nimwangalie, nikamuita nani yule pet au daktari wa wanyama, akamwangalia kama ana minyoo au ana viroboto au nini, kaona yuko vizuri tu. Yaani mimi kiukweli mtandaoni sikuwepo. Kuna mtu ndo akanipigia, tena mtu mwenyewe simu imetoka Mwanza huko. Kaka, bwana kuna picha fulani ulikuwa umeiposti, lakini yule mbwa mbona kama wa Wema? Kivipi? Ndo akaanza kuniambia habari zake. Kabisa sasa niingie kwenye page ya Wema na mitandaoni huko kwanza kuangalia. Nilimtungia jina, nilimuita Snow, lakini niliona kama respond sana. Kwa hiyo baadaye nikaamua ngoja basi nimuite Manunu.
Baada ya kujua hiyo.
Baada ya kujua ile kitu, nikamuita Manunu, nikaona kweli ana respond, amekuja na nilambalamba, nikaona ehe, huyu ndo atakuwa mbwa mwenyewe. Sasa mimi Wema kiukweli sifahamiani naye. Kwa nikaona basi ngoja nitafute watu ambao wanafahamiana naye. Siwezi kumpigia tu simu directly. Nikamwambia. Alafu ile dao lake aliyotangaza mimi naliona dogo sana kwa kweli. Unajua bora tuendelee na mambo yangu.
Bro.
Sasa tunamuona Manunu mwenyewe alivyotulia huku Masaki, kafurahi na upepo na bahari. Unajua yuko kwenye kocha anacheza cheza hapa, anaangalia TV. Alafu sasa hivi nataka nimpeleke kabisa yani kindergarten ikiwezekana, nipeleke shule. Manunu anafaa sana yani.
So unachotaka kutuambia ni kwamba milioni 2 imekuwa ndogo sana kwa dau ambalo ametoa Madam A. Alianzia moja lakini ametop up kwenda milioni 2.
Kwa mbwa kama huyo sasa ndo msosi wake ndugu yangu, milioni 2. Milioni 2 kweli Wema jamani. Si upandishe kidogo tu. Angalau watu wangesema hata 6 basi. Unajua, yani 6 mimi namwachia mbwa wake vizuri.
Milioni 6.
Milioni 6 mimi namwachia mbwa wake.